Wetu,
Yani kanyon makele amun kitupcho DAP.
si kwa sababu ni wachami wetu,
But I'm a partaker of that fresh anointing.
lakini mimi nimeshiriki ile upako ambao ni fresh.
I am the partaker of this anointing.
Mimi ni mshirika wa upako huu.
Ingele yon kecham chito icham chito en muguleldo.
Ukipenda mtu penda mpaka ndani ya roho.
Yon kecham kora chito icham mpaka mwaita nemi barak.
Ukipenda upende mpaka mafuta iliyoko juu.
DAP.
Naibu askofu mkuu, nimenyenyekeshwa sana.
I am so humbled. Chini ya hii mafuta ya hii siku ya leo.
Agotemwani banichu
The Lord bless you and use you for his glory.
ingoberuri Jehova koboisien ne torornatenyin.
And I want to believe through this anointing.
Na ninaamini kupitia upako huu
Koye ibe ngako netinye diabetes kosobe kainetab Jesu.
hata yule aliye na ugonjwa wa kisukari atapona.
Yeibe ngako netinye HIV.
Akipita na yule ako na virusi vya ukimwi, hata aliye na saratani,
Yeibe ngako netinye cancer. Yeibe ngako nekikoimgei.
hata ambaye amesumbuka
May they receive the divine, divine, divine healing.
atapata ile upako.
Hallelujah.
Haleluya.
Ikere kinobwan korenyu ko kiwalak kasi.
Ni mlipokuja nyumbani mambo ilibadilika.
And for the many of you who persuaded me to join the ministry,
Na wengi mlionishawishi nijiunge na huduma,
I said I'll not join.
nikasema sitajiunga.
Lakini ngemanda la neno linami, oh, people are worshiping God.
Lakini moto ambao inawaka mahali nilipo,
They never worship, but they are worshiping today.
Tombo Jehova.
Hallelujah.
Haleluya.
A little testimony so that I can go and sit down.
Ushuhuda kwa ufupi.
Atesetai nguni asire kainutik en Kapcheptinet.
Ninaendelea kuorodhesha majina.
Yu kikobwa ko kikerune ng'otwa.
Walikuwa wanatazama kupitia kwa fence, lakini baada ya wiki mbili Askofu Sikilai,
But after 2 weeks, Bishop Sigilai, you were preaching in Kaptebengwet High School when I was there.
ulihubiri katika shule ya upili ya Kaptebengwe nilikuwepo.
I know all these people.
Ninajua watu wote.
Kokikonyo DAP and the members of this ministry to my place.
Na ndiye pia alipokuja nyumbani akaona kupitia kwa fence.
Kokerune ng'alechu ng'otwa. After 2 weeks, konyo kole tekur agenge ko.
Baada ya wiki mbili akasema ita wakuje moja.
Ale makure ra ovyo ovyo.
Nikamwambia sitaita ovyo ovyo, nituelewane nanyi kwanza.
Amache kekoshine ak okwek. Kora al black book en koret.
Nimenunua ile nakala ya Black Book.
Atesetai asire kainutik chemoe kosir.
Ninaendelea kuorodhesha majina ya wale ambao wanataka kuokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Si yeit betunoto konyo kesochi nebo sikunet.
Iliyo siku ikiwadiwa naombea ya kuokoka.
Kokorobwach ale ochokunen kainutik January sikepangan kechokyi.
Nimeambia mlete majina kwa haraka sana.
Amun kimoe kotach biik Jesu.
Tunataka watu wampokee Yesu na waurithi ufalme wa mbinguni.
Ak tun kochut biik bounotet. My very last word before
Neno langu la mwisho kabla sijaketi,
DAP.
naibu askofu,
Imuche koba tugul lakini ang'etu akinye.
wote wanaweza toroka lakini nitasalia na wewe.
Okuye kityo kit nekamwa.
Hamjaelewa kile ambacho nimesema.
Imuche koba biik tugul.
Watu wote wanaweza enda, hata mke wangu na watoto wangu, hata watu wote ambao umeketi leo hii, lakini kwa sababu umetiwa wakfu,
Akot kwondonyun ak lagok. Akot bichu tugul chukatebe rai. Because you are anointed. Ameite situn aker Jesu.
nitakufuatilia mpaka nione Yesu.
I repeat what I said the other time.
Narudia kile ambacho nilinena wakati ule mwingine,
The only access to heaven,
ile kiingilio cha mbinguni,
the only access to heaven
njia ya kuingilia mbinguni
is the repentance and holiness ministry.
ni toba na utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Asibwa
Nitaandamana nanyi wale ambao mnakuwemo kesha mahali hapa.
yon tamomi kesha yu. Mara tom kokero biik alak.
Watu wengine wataniona tu.
Ninakujanga hapo kwa barabara.
Gote mwana barabara yo.
Akanyo kutunye barabara yo.
Na ninapiga magoti pale barabarani.
Akale Jehova sahani kisoe en buch.
Na ninaambia Mungu maombi ambayo unaomba katika nyumba hii ifanye kitu nyumbani kwetu.
Koyai kiy en Kapcheptinet en kainetab Jesu. Mara kamomoche amwa lakini amwa netai.
Labda mungependa niseme, lakini wacha niseme.
DAP.
Naibu askofu,
Komanyo Kiptayat inye by 2027.
Yesu asiporudi kufikia mwaka wa 2027,
Mara koyaak kiy obochi nguni.
huenda kitu itatendeka kuanzia leo hii.
Lakini kot komawek by 2027.
Lakini Yesu asiporudi kufikia mwaka wa 2027,
Kamwa ale mara momach lakini anan amwa.
huenda msipende, lakini wacha niseme.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll contest for MP en Konoin.
Nitawania kiti cha ubunge Konoin.
Lakini betut nekosich.
Lakini siku ambayo nitapata,
Kanisosiek tugul chekoroyoe koramwoe.
makanisa yote ambayo nimehudhuria nimewaambia
Ko tuguk oeng chetatun keyai en Koito Brian.
ni vitu viwili ambavyo tutaifanya.
Number one.
Ya kwanza,
Amoe ketien worship bokochorgei kipsengwet.
nataka tuabudu mpaka mbingu ishuke.
And those people who do that worship are these worship members who are here.
Na wale ambao watafanya ibada hiyo ni hawa waabuduo mahali hapa.
Number two, ayani ale tatun konyone president betunoto.
Ya pili, ninaamini ya kwamba rais atakuja siku hiyo, lakini naibu askofu,
But DAP, from president to everybody will come that day.
kuanzia rais mpaka mtu yeyote ambaye atahudhuria,
Can you make all of them kneel down and repent?
wasababishe wote waketi chini na watubu.
You see these leaders, eh?
Hawa viongozi wamesahau Mungu.
Kokoutyen Kiptayat. But I pray that one day God will give us leaders
Ninaamini ya kwamba siku moja Yesu atatupa viongozi ambao watapiga magoti na kulia,
come and kneel and cry. Chebwone koriryo sikosobe.
ambao wanakuja na kulia ili nchi iweze kupona.
The Lord bless you
Bwana wabariki.
and DAP, the Lord keep you for his glory.
Na naibu askofu, wacha Bwana kuhifadhi.
Why don't we celebrate this anointing?
Wacha tusherehekee upako huu.
Celebrate, celebrate, celebrate.
Tushangilie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Alafu mtatuambia tena majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Basi na Yesu.
It's so bad when you call us speaker who speaks so much. Kale ui mising ingisib chito neng'olole zaidi.
Wingi sip chito neng'olole saiti.
Kotosib ang'olole sikor imwa chechang.
Ningetangulia kuongea ili kwamba unene mengi.
Deputy Archbishop and Bishop Sigilai, I'm humbled to be here.
Naibu askofu na Askofu Sigilai, nimenyenyekea kuwa mahali hapa.
Kanaker Bishop Sigilai kochute ale mami yekebendi yemomi.
Nilipomwona Askofu Sigilai akiingia hapa nikasema hawezi kwenda kokote ambako hayuko.
Nananamen amwa kainutikchuk.
Wacha nianze majina yangu.
Kikureno Mrs. Terer Stella
Naitwa Mrs. Terer Stella
anan kele anan kekureno Regina kora.
ama pia naitwa Regina.
By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu
Ko bomurtab Deputy Archbishop.
mimi ni shemeji wa naibu askofu.
Kingeng'alal oin
Tulipoongea naye hapo juzi,
alenji ak ikindoi taban is bomuru korok
nikamwambia aweke shemeji kando
because the anointing in his life
kwa sababu upako katika maisha yake
is more than a brother-in-law. Kosire nombo bomurto.
kosire na mbaba wa Murto.
So I feared calling him Bomuru
Kwa hivyo naogopa kumwita shemeji
because of the anointing that the Lord has placed in his life.
kwa sababu ya upako ambao Bwana amemweka juu yake.